Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Itakuwa ni exclusive kabisa kwa sababu kama unavyojua Steve Nyerere anagombania nafasi ya usemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, na kama unavyojua watu wengi wamekuwa wakimpinga na wengine wakiwa wanamsapoti kabisa. Sasa mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakimpinga kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania ni Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine kibao. Sasa mmoja wa wasanii ambao leo wametoa fact katika kikao ambacho kimeambatanishwa cha wasanii wengi ambao wanajadili swala la msemaji mkuu wa shirikisho la muziki akiwemo MwanaFA ametoa fact kubwa sana ambayo mimi nitakusogezea hapa uisikilize vizuri kabisa. Kama unavyojua Steve Nyerere amekuwa akitamba na akiwa anajiamini kuwa na uwezo wa kuwa msemaji wa wasanii ambao kama tunavyojua wasanii wetu wa Tanzania na nini, kuwa support na nini kuwafikisha pale wanapohitajika. Sasa wasanii wamekuwa wamepinga kwa sababu kama unavyojua Steve Nyerere amekuwa ni mwigizaji na pia elimu yake sio kubwa sana. Sasa moja ya exclusive ambayo nakupa, MwanaFA amezungumzia hiki kitu na ameongea kwamba kitu ambacho kinasababisha Steve Nyerere asiwe msemaji mkuu wa shirikisho au watu wampinge ni kwa sababu hii nafasi ambayo anaigombania yeye ni nafasi ambayo anatakiwa ashikilie mtu ambaye amesomea uhasibu na mwenye bachelor kwenda juu. Sasa hiki kitu pia kinapinga kwa sababu huenda Steve Nyerere hana elimu ya kutosha, na isitoshe pia Wakazi, kama unavyomjua Wakazi siku zote naye huwa amekuwa akipinga vitu ambavyo yeye kwake anaona vina fact, naye amekuwa akimpinga sana Steve Nyerere, naye amezungumzia hiki kitu na ameongea vitu vingi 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 ambavyo binafsi vimewagusa watu wengi, na kutokana na maoni ambayo wao wametoa, basi baraza la SMT limepewa masaa 48 lilete jina jipya la msemaji mpya wa shirikisho la muziki Tanzania. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Steve Nyerere kwa kuamini yeye atakuwa msemaji mkuu wa shirikisho, lakini imekuwa ndivyo sivyo na imekuwa ikipingwa na wasanii tofauti tofauti. Mimi binafsi kiupande wa elimu mimi nilikuwa nalipinga hili, lakini kusema kwa kuongea tu hata Baba Levo angepewa nafasi angeiweza, au Mwijaku.